One, action.
Ahlan wa sahlan, ndugu mtazamaji wa Al Shifaa Online TV, ni siku nyingine tena, siku ile ya Jumanne tarehe ikiwa ni 15 mwezi ni wa 9 mwaka 2020. Natumai mzima buheri wa afya sawia na mimi hapa studioni, afya yangu inakuwa bomba kabisa, na pia vile vile nje natumai pia umeweza kutuama ili tuweze kukujuza mambo bambam ndani ya Al Shifaa Online TV. Na karibu ndani ya kipindi cha Angaza, na kukaribisha kwa moyo mkunjufu, moyo maridhawa, na nakwambia hapa ndipo nyumbani, najihisi upo nyumbani. Nitakuwa wako Mishu Mishu, na kwa siku ya leo tujue mbinu, jinsi ni vipi tunapaswa kumwezesha mtoto wa kike. Natumai mpaka kufikia sasa umeweza kupata ile elimu tosha kuhusiana na mtoto wa kike. Tumekuwa tukisambaza zile posta za hapa na pale ili na wewe uweze kujipanga kwa maswali hapa na pale na kuweza kupiga simu tuweze kukujibu kwa njia inayopaswa ama inayostahiki. Na hapa kwa kando ni wageni wangu wa siku, nitakuwa nao mwanzo hadi tamati na tutakuwa tunazungumza kuhusiana na mtoto wa kike, ni vipi tunapaswa kumwezesha. Hivyo basi itakuwa ni mkosefu wa fadhila kuweza kuwapatia nafasi wageni wangu ili nao waweze kujitambulisha, alafu tuweze kusonga mbele na kipindi. Naanza na mkono wangu wa kulia. Karibu sana brother.
Kwa majina kamili naitwa Salim Muhammad Marco, yani almaarufu Marco, najulikana sana kwa jina langu la tatu Marco. Mimi ni mwenyekiti wa shirika la kijamii kinachoitwa The People of Victory. Ni shirika la jamii ambalo lina malengo mengi kama vile kuwatembelea mayatima, kuzuru wagonjwa hospitalini, kufanya usafi katika jamii yetu hii ya Mombasa, na vile vile pia tuko na project kubwa muda huu ambao unaendelea, yani project ya kugawanya sodo, yani sanitary towels katika kule mashinani kwa akina dada na akina mama wasiojiweza katika hii kaunti yetu ya Mombasa.
Vizuri sana brother Marco, na pia vile vile nakupatia pole kwa sababu nakuona kama umeshtuka. Ningekuomba tu tulie ili tuweze kutamatisha kipindi. Niangalie upande wangu wa kushoto, dadangu hapa, ujitambulishe kwa mtazamaji.
Naam, shukran. Kwa majina naitwa Amne Abdurazak na najulikana kwa kuwa ni mshauri wa masuala ya ndoa, ya kifamilia na hasa hasa masuala ya watoto wa kike.
Okay. Haya, kama ulivyoweza kusikia ndio hao sasa wageni wetu wa siku ya leo ambao tutakuwa tunachanganua hapa katika masuala mbalimbali ya kumwezesha mtoto wa kike. Kama ulivyoweza kusikia brother Marco ambaye anajulikana kama Salim Muhammad, yeye ni mwenyekiti wa shirika la The People of Victory. Upande wa kushoto pia ni Bi Amne ambaye yeye pia ni mchanganuzi ama ni mshauri katika masuala ya ndoa pamoja na watoto wa kike. Hapa leo tutaangalia kuhusiana na watoto wa kike, na brother hapa tayari amezungumzia kwamba yeye yupo katika harakati za kugawanya visodo. Najua wengi watakuwa wanashangaa mbona kijana mtoto wa kiume anakuwa anajihusisha sana katika masuala ya visodo. Hapana, tutakuwa tunaangalia umuhimu wake upo wapi. Kwa hivyo tutaangalia mengi zaidi. Alafu tu nikukumbushe kwamba tupo na nambari zetu za moja kwa moja hewani. Tunakwambia iwapo kama unatutafuta, unataka kututafuta, basi usio na wasiwasi, unatupata kupitia 0753444999. Siku zote wanakwambia unapomwelimisha mtoto wa kike basi umeelimisha jamii. Vile vile wanakwambia unapomwezesha mtoto wa kike umeielimisha na kuimarisha jamii. Kwa hivyo leo tujue mtoto wa kike ana umuhimu mkubwa sana, licha changamoto za hapa na pale kuhusiana na swala lile la ubakaji, mimba za utotoni, ndoa za mapema, lakini mtoto wa kike ana umuhimu mkubwa. Tukianza hapa kwa brother, tunaposema kumwezesha mtoto wa kike, kwa upande wako wewe utalifafanua vipi?
Kumwezesha mtoto wa kike it's like ni word ambayo iko general kama vile empowerment.
Naam.
Kimimi kibinafsi mimi nimeelekea kusaidia mwanamke kwa kuganyia sodo, yani sanitary towels. Sasa mimi ukiniuliza vipi kuimarisha mwanamke, mimi nitakwambia kwamba ni kumsaidia kwa kile chochote anachotaka so that yani yeye aweze kuwa bora,
Kumjenga mtoto wa kike.
kumjenga mtoto wa kike.
Haya, tuangalie upande wa pili. Dadangu, wewe ni mwanamke, anapotajwa mtoto wa kike kwa upande wako wewe, umuhimu wa mtoto wa kike ni upi?
Kumwezesha mtoto wa kike inakuja kwa njia tofauti nyingi sana. Watoto wa kike, sio watoto wa kike peke yake, hata watoto wa kiume, lakini kwa leo tunazungumzia watoto wa kike peke yake, wanakuwa wana uwezo tofauti tofauti, lakini wengi wanashindwa kusimama mbele kutoa ile uwezo wao. Sasa wakipata watu kama tuseme Marco ama wewe ama mimi ama wengine ambao wanawasaidia kuboost kama pengine talanta zao, kazi zao kujulikana, hiyo ni njia moja kubwa ya kuwawezesha.
Naam. Najua pia mtazamaji kule nje atakuwa anashangaa ama anakuwa anakasirika kwamba kwa nini kila siku mtoto wa kike. Hapana, tunasema leo tumetenga muda maalum kumzungumzia mtoto wa kike. Maanake tunaamini mara nyingi mtoto wa kike ndio anapitia changamoto na hata pia kunyoshewa kidole cha lawama. Ndio maanake tunaamua katika kuhakikisha kuwa mtoto wa kike anajihisi katika hali ya salama. Kwa upande wako wewe ni mshauri wa ndoa, masuala ya kijamii na hata pia masuala ya watoto wa kike. Kwa umri wako, kiangalia wewe ni mdogo kiumri, kimwili, hata mtazamaji mwenyewe anaweza kusema kwa sababu anakuona. Wakati unapomshauri yule mtoto wa kike na hata pia jamii, watu wanakupokea vipi haswa? Changamoto zako ni zipi ambazo unakuwa unapitia?
Kulingana na sekta yangu ni ya ndoa, huwa napata changamoto nyingi kwa sababu nikisimama mbele ya watu kuzungumzia jambo hili la ndoa, la mapenzi, la kifamilia, wananichukulia ile huyu ni mdogo, ako na experience gani mpaka anaweza kusimama mbele yetu kutuambia sisi watu wazima masuala ya ndoa. Kwa hivyo ni changamoto kubwa inaipata, lakini kuna maneno mengine ukianza kuzungumzia watu wanaona ni vitu ambaye hawajapata kuvisikia. Kwa hivyo baadaye mwanzo watakupokelea vibaya, alafu baadaye huwa inakuwa vizuri.
Vizuri. Haya, we tuangalie upande pia huu wa kulia kwa brother hapa Marco, ni kwamba we ni mwenyekiti wa shirika la The People of Victory. Hii ni ishara kwamba ni shirika ambalo limebeba ushindi mkubwa sana. Je, ushindi ni ushindi gani ambao umeweza kuja nao ndani ya Al-Shifaa Online TV kwa upande wa mtoto wa kike?
Kwa upande kwa kumtukuza mtoto wa kike, kama nilivyokuambia mwanzo kwamba sisi tunafanya projects za kugawanya sodo. Naweza kusema ya kwamba sisi tumeweza kufikia at least 1500 girls pamoja na akina mama katika kule mashinani kupata hizi sodo. Yeah.
Okay. Tayari mshaanza harakati za kuweza kumsaidia mtoto wa kike kuweza kupata sodo.
Ndio.
Na kwa nini iwe mtoto wa kike kuweza kumsaidia isiwe mtoto wa kiume? Na maanake tunakuona wewe ni mtoto wa kiume. Maanake utakuwa mtazamaji anajiuliza maswali pale nje. Kwa nini mtoto wa kiume anakuwa anamsaidia mtoto wa kike haswa badala ya kuangalia matatizo na changamoto za mtoto wa kiume?
Ndio, hiyo ni mwanzo nikwambia is among the challenges, many and biggest challenges I get ama we get kwa mimi na wanaharakati wenzangu katika hii organization.
No.
Lakini ni kwamba ningependa kuwakumbusha kwamba kumwezesha ama kumtukuza mtoto wa kike ndio kufanya jamii iwe strong yani.
No.
Najua wanajiuliza kwa nini mwanamume yani kama mimi kwa nini si collect hizi boxers kuwapa wanaume wenzangu, lakini na kwa nini napeana sodo kwa wanawake?
No.
Lakini for the last decade the government and wazazi wamepeana focus yao kubwa kwa watoto wa kike. Hiyo ni kweli, na nitawaambia kwa nini yani I'm focusing with giving out sanitary towels. People are talking about women empowerment, lakini ukiangalia hata wewe mwenyewe people yani wamesahau hii sekta ya menstrual hygiene ama menstruation. Sasa I thought it was a chance for me to come in and helping my fellow sisters, yeah, in terms of giving out sanitary towels.
Okay. Ehe, na ni kweli mtazamaji kwamba brother hapa anakuwa anapitia changamoto ya kwamba kwa nini asisaidie vijana upande huo, kama vile alivyoweza kuzungumza, inakuwa tofauti kwa watoto wa kike. Tuangalie kwa dadangu hapa, juhudi za brother hapa Marco umeziona. Kwanza kabisa niulize, mnajuana nyinyi wawili ama ndio mwanzo kukutana ndani ya Al-Shifaa TV?
Ndo mwanzo tunakutana.
Ndio mwanzo kukutana. Dadangu, labda utazungumzia vipi juhudi za brother Marco hapa kuweza kumsaidia mtoto wa kike?
Mi naona ni jambo la muhimu sana ambalo analifanya, ni jambo very unique kwa sababu ukiangalia unyanyapaa ama dhulma za wanawake mara nyingi haitoki kwa wanawake wenzao, mara nyingi inatoka kwa wanaume. Sasa ukimwangalia kijana kama yeye bado ni kijana mdogo, alafu anafanya jambo kama hili, itapunguza pia ile dhulma kutoka kwa wanaume kwenda kwa wanawake. Wakimwona mwenzao anashughulika kufanya jambo kama hili, inawapa moyo kuangalia wale wanawake kwa mwelekeo mwingine tofauti. Naam.
Bila shaka Dadangu hapa tayari ashaona kwamba kuna kazi nzuri. Labda nikuulize ya kwamba aongeze juhudi ama hapo hapo alipofika?
Definitely aongeze.
Ehe. Na labda brother nikuulize kwa upande wako wewe, ndoto zako katika kumsaidia mtoto wa kike ni zipi katika maisha yako ya baadaye ama katika siku za usoni?
Katika ndoto zangu ambazo nataka zikuwe, I mean, ziwe straight, ni kwamba recently sisi tumesikia kwamba watoto wa kike wanachukua pesa kwa hawa wenye bodaboda, wanapata pesa ama wanalala nao mwanzo ndio wapate pesa ya kununua sodo. I want something like that to stop, yani why should someone sleep with you ndio umpatie pesa ya kununua sanitary towels? Ukiangalia hiyo si humanity, that's not what we call humanity.
Naam.
Yeah. So ningependa kitu kama hii yani isiweze, yani itoke kabisa katika akili za ndugu zangu wanaume yani. Yeah.
Okay. Na dadangu Amne, labda katika juhudi zako ama harakati zako umesaidia vipi mtoto wa kike? Umemwezesha vipi? Maanake wewe tayari ushatuambia ni mshauri wa masuala ya ndoa, mshauri wa katika masuala ya watoto wa kike. Tukiangalia hapa kwa watoto wa kike, kuna matatizo mengi, kuna changamoto nyingi ambazo zinamkumba mtoto wa kike. Mojawapo swala la ubakaji, pili swala la ndoa za mapema, tatu swala la mimba za utotoni. Wewe katika kumwezesha ule mtoto wa kike, kumwondoa katika majanga haya na kumpeleka na kumpatia ule msukumo wa kuweza kuendelea mbele, umekuwa ni upi? Juhudi zako zimekuwa ni zipi?
Mara nyingi katika jamii yetu tumeelekezwa kuwa wanawake wanaolewa kwenye miaka midogo maisha yao yashasimama. Kama waliacha kusoma pengine hawakufika sekondari, wakaja wakaolewa, wanajihisi kama maisha yao sasa ni ya mke peke yake. Sasa katika safari yangu hii nimeweza kuzungumza na wasichana tofauti ambao wameolewa katika miaka midogo kuwa ijapokuwa umepata kuolewa miaka midogo, umejifungua ukiwa na miaka midogo, maisha yako hayajasimama, kazi zako hazijasimama. Unaweza kurudi ukaendelea kusoma, unaweza ukafanya kazi zako. Manake wasichana wengi katika jamii zetu wamejitupa kwa jina la ndoa. Wanaona wakishaolewa, wakishazaa, sasa shughuli yao tu ni kumwangalia mume, kuangalia watoto. Sasa ile kutoka nje na kuwazungumzisha na kuwakumbusha kuwa hiyo si maisha peke yake. Maisha inaendelea hata kama umezaa, umeolewa mapema, maisha yako bado yanaendelea. Unaweza kwenda college ukasoma, unaweza ukapata kazi. Wengine wana talanta zao, wengi wanafanya hizi mambo ya makeup, mambo ya kuchora, kazi za mikono. Warudi skuli ama shule ama college waweze kukuza vipaji vao, waendelee kufanya kazi, wajiangalie pia wao wenyewe na kuangalia famili zao. Na mara nyingi watoto wa kike walioolewa katika miaka midogo hawajui jinsi ya kubeba ndoa zao. Jambo dogo nasikia mtu anataka kurudi kwao, mtu anataka kuachana na mume wake. Sasa ile kufanya seminars ama forum, kuleta wanawake pamoja kuzungumza nao na wakumbusha kuwa kuna makosa mengine sio lazima yafikie kuvunja familia yako. Ni mambo ambayo mnaweza kaa chini mkayatatua na mkaendelea mbele na maisha yenu ya ndoa.
Labda tuambie tu, unapotaka kumkabili mtoto wa kike ambaye amepitia changamoto, kwanza kabisa unachukua mbinu gani ama hatua gani? Yaani mikakati yako inakuwa nipi? Kwa sababu tunaamini mtoto wa kike anakuwa mtoto ambaye ana haya, hawezi kukabili, hawezi kukwambia, hawezi kukuface. Kwako wewe unampata vipi yule mtoto mpaka kuweza kukuelezea yale matatizo alionayo?
Kwa kweli Mishi, mimi mara nyingi nafatwa mbali na kufata, kwa sababu mimi napenda kuweka maisha yangu wazi. Wengi wanasema maisha ya ndoa hayafai kuwekwa wazi, lakini mimi napenda kuweka maisha yangu wazi. Nikiwa na shida na share na wenzangu, na mimi napenda kuweka vitu kwa mitandao ya kijamii. Sasa watu wengi wanakuwa wananifata, ulipatikana na mtihani huu ukazungumzia hilo jambo kwenye mtandao wa kijamii, ulikabiliana nalo vipi? Hapo ndo naweza kumweleza zaidi, kwa sababu pengine kile ambacho mimi nitakiweka kwenye mtandao wa kijamii, kuna mwenzangu ama wenzangu wa kike wanapitia mtihani kama huo. Sasa nikiweka ile tuseme kupost ya mtihani yenye mimi nimeupata, mwenzangu mwenye alikuwa ana uoga wa kuongelea hilo jambo pengine kwa mzazi ama mwenzake, ananifuata ananishauri, na nikipata kushauriana na yule na share pia, ili wengine wapate ushauri kwa lile lile jambo na pia wapate kueleza wenzao. Na mara nyingi wanapenda kuingia tuseme live video, alafu napeana open session, watu kuniuliza maswali, wanaenda anonymous.
Okay.
Mtu hakujui wewe ni nani.
Lakini unatuma maswali, lile swali ulionitumia napata kulizungumzia, ambapo sitopata kusaidia wewe peke yako, nitapata kusaidia wengine wenye wanakabiliana na tatizo kama hilo, lakini wanauoga kukufata.
Bila shaka. Nafikiri Brother Marco hapa umemsikia dada yetu Bi Amne alichozungumzia na kazi zake vile anavyokuwa anazifanya. Labda kwa upande wako wewe una chochote cha kumwongezea labda katika kazi zake aweze kuongeza juhudi ili kuweza kumwezesha mtoto wa kike?
Juhudi lazima aongeze upande wa kusaidia mwanamke kama vile alivyosema yeye, usually anaenda live kwa Instagram na anaanza ana post kuhusu life yake, so that yani mwanamke ambaye amepatwa na shida fulani anaweza kuona pale, ataona vipi Amne ameenda ama ame take over ile problem yake yani.
Upande gani? Okay.
Yeah.
Okay, kwa hivyo upande huo aongeze juhudi.
Upande huo aongeze juhudi.
Inshallah.
Aha, bila shaka. Tuangalie kwako wewe kama mwenyekiti wa shirika la The People of Victory, umekuwa katika usaidizi wa kumsaidia mtoto wa kike kuweza kupata sodo. Kwanza tuambie ni takriban muda gani mpaka kufikia sasa umeweza kuingia katika harakati hizo?
Harakati ya kugawanya sodo, At least huu ni mwaka wa pili sasa.
Sodo. Mwaka wa pili, eh?
Mwaka wa pili huu ndio
Ehe, na juhudi zako zimezaa matunda ama bado una safari ndefu ya kuweza kuendelea?
tunaona kwamba juhudi ndio, siwezi kujisifu mwenyewe, lakini usually sisi tunapata calls ama napata calls mimi kuambiwa kwamba kijiji fulani wanawake wako vizuri, wanahitaji sodo, na mara nyingi napata simu kama hizo.
Naam.
So actually I think my message yani yafika mbali, so I really need to do it more. Yeah.
Siku zote huwa tunaamini kidole kimoja hakivunji chawa, ya kwamba shirika lenu la The People of Victory siamini kama limesimama peke yake.
Ndio. Yeah.
Kuna watu ambao wapo pembeni wameamua kuungana na nyinyi ili kuweza kufanikisha ndoto za mtoto wa kike. Labda utaweza kututajia ni mashirika gani, ni watu gani, ni kina nani haswa?
La, hatujapata yani like main donor vile pia sisi tumeenda katika hizi government offices, tumeenda nyingi kwa MPs, kwa MCAs, lakini hatujapata msaada bado kutoka kwao.
Naam.
Lakini kama ulivyosema, kidole kimoja hakiwezi kuvunja chawa. Mimi niko na wanaharakati wenzangu, tuko karibu 78 of us kwa hii organization. Sasa we usually do self donation, sisi wenyewe yani tunatoa pesa mfukoni kwetu, na we have a poster usually huwa inaenda round na iko na paybill pale. So watu kama nyinyi anonymous kama alivyotumia dadangu Amne ndio wanaweza kudonate yani pale, lakini for now hatujapata main donor yet.
Mendona.
Yeah.
Okay. Sawa sawa. Mtazamaji, ndio hivyo basi. Mambo ni mengi, tunakwambia muda ni mchache, dakika kadhaa hivi zimeweza kukatika ili kuweza kutamatisha, lakini bado tuko na safari ndefu. Mimi nakwambia we tulia tu. Kumbuka nambari zetu za simu ni zile zile 0753 444 999, 0753 444 999. Hapa tunazungumzia mtoto wa kike, ni vipi tunapaswa kumwezesha mtoto wa kike, na hapa tupo na watu wawili tofauti ambao hawajuani, wamekuja kujuana ndani ya Al-Shifaa TV, lakini tuna imani ya kwamba wanapoondoka hapa basi watashirikiana na kufanya kazi pamoja. Tutajua mwisho wa kipindi ni vipi wanapaswa kuungana, vipi wanapaswa kushirikiana ili kuweza kumwezesha mtoto wa kike. Na pia wewe mzazi nyumbani, na kuomba uweze kupata mawili matatu kutoka kwa wageni, yaani kumaanisha kwamba uwe msikivu wa hali ya juu na uweze kufaidika, ili uweze na wewe kumwelimisha mtoto wako wa kike, kwa sababu sasa hivi tukiangalia ndani ya janga la COVID-19 watoto wa kike wameweza kupotea. Wamepotea katika pepo za tufali, tunasema wamepotea katika hewa ya bisi, yani hawako kulia, hawako kushoto. Tunawatafuta watoto wa kike wapo wapi? Wapo katika swala la mimba za utotoni, ndoa za mapema, swala la ubakaji. Kwa hivyo ni katika kuwanusuru, eh? Ndo tuangalie upande hapa kwa dadangu. Wewe kama mshauri wa masuala ya watoto wa kike na mwanamke, hebu tuambie tangu uanze mchakato wa kumwezesha mtoto wa kike, waweza ukatuambia ni wasichana asilimia ngapi ambao umeweza sasa hivi kuwanusuru na sasa hivi wanakuwa ni wasichana tajika, wamejiendeleza kimaisha?
Siwezi peana asilimia kubwa kwa sababu kwenye ramani naweza sema 70%, kwa sababu mara nyingi wanapenda nikishashauri mtu nimfatilizie amefikia wapi, na kwa kweli kuna ndoa nimefanikiwa kuziimarisha, Zingine zilikuwa zinaporomoka, zingine zilikuwa zimeshavunjika kabisa. Nimefanikiwa kuziimarisha. Na hilo inakuwa jambo zuri. Kuna wanawake wengine kama nilivyotangulia kusema wanakuwa wamejisahau kwenye ndoa, wanadhania pengine makosa ni ya mwanamume, wanakuja ukipata kuzungumza nao unakuja kujua wao ndo wamezembea katika ndoa. Jambo kama hilo pia nimepata kulifuatilizia, nikajua kuna mambo mengine ni kukumbusha mtu kidogo tu. Unahitaji kumkumbusha kidogo arudi kwenye line. Mambo mengine si ya kufikia hatua za kuleta vurugu kwenye jamii.
Ndani ya hili janga la COVID-19 visa vya mimba za utotoni vimekuwa vikiripotiwa sana, na sijui umekuwa katika juhudi gani kuweza kumsaidia mtoto wa kike.
Ndiyo.
Umekuwa ukizunguka ukiwapatia ushauri na pia kuwakabili wale watoto ambao tayari washahasirika ama washaathirika kutokana na mimba zile za utotoni. Sijui umekuwa na mchakato upi ndani ya COVID-19 kuhusiana na mtoto wa kike?
Kwenye jambo hili Mishi, kuna athari kubwa sana. Kama ulivyosikia katika miezi miwili mitatu iliyopita, kaunti ya Kakamega peke yake watoto 20,000 wamepatikana na mimba za mapema, na wengi wamepatikana kwenye mimba za mapema kwa sababu ya ubakaji. Kuna story ilitokezea mzee wa miaka 80 amembaka mjukuu wake wa miaka 12 kwa kumlipa peremende ya shilingi 5 peke yake. Na kesi nyingi katika miezi yayo iliyopita imekuwa yakitokezea.
Naam.
Lakini jambo kama hili tunaweza kulizuia kwa kuongea na wazazi. Na hapa ndo tunajua umuhimu wa walimu shuleni, kwa sababu pale watoto walikuwa shuleni, walimu walikuwa wakiwaelezea jinsi ya kujikinga, jinsi mwanamume akiwa karibu na yeye unaweza kujihifadhi vipi, kujikinga vipi. Lakini sasa hivi wale walimu hawako karibu kuwaelekeza wale watoto.
Watoto.
Sasa inakuwa ni jukumu la mtoto mwenyewe na mzazi wake. Kwa hivyo wazazi lazima wakumbuke faida ya walimu na walichukua ile jukumu kutoka kwa walimu, kwa sababu walimu hawako karibu sahili, walivae wao wawalinde watoto wao.
Haya,
Kwa hivyo sasa hii imekuwa ni kuwakumbusha wazazi watie mkazo kuwalinda watoto wao.
na kwa upande wako wewe unafanya kazi vipi na wazazi? Maanake tusitarajia kwamba Amne mimi nimekaa nyumbani nikitarajia kwamba mzazi tayari atamrekebisha mtoto.
Naam.
Ni jukumu lako wewe kuweza kusimama kidete na kuweza kumshauri mzazi.
Naam.
Sijui kama unakuwa unalifanya hilo.
Mara nyingi tumekuwa tumelifanya kupitia mitandao ya jamii, kwa sababu wazazi wetu pia wengi sasa wako kwenye mitandao ya jamii, tunawakumbusha. Na pia tushafanya program nyingi nyingi, pia tushafanya na wewe kwenye maradios tunawakumbusha. Ni kuwakumbusha tu kama nilivyotangulia. Naam.
Brother, hapa tuangalie upande wa mtoto wa kike. Bado tuko katika masuala ya mtoto wa kike, na hiyo ndio mbinu ama tunasema ni mada ambayo tunakuwa tunaizungumza kwa siku ya leo. Swala hili la mimba za utotoni umeweza kusikia kwa wingi ama kwa kipana ya kwamba sijui kwako wewe umekuwa na juhudi gani ya kuweza kumsaidia mtoto wa kike mbali na kutoa visodo?
Kuna video nyingi ambazo tunaongea tunaweza kutoa kwa online kama vile kwa Instagram. I usually say no matter what someone puts on, kama mwanamke avae nini, atembee na nini, lakini there is no right ya wewe kufanya kumbaka. That's totally wrong. So I think we should put more efforts in stopping such people like this ambazo wanaweza kubaka, kama vile Amna anasema mzee wa miaka 80 anambaka mjukuu wake. This is totally wrong, and sisi sote kama wakazi wa mji wa Mombasa na wa Kenya sote, we should put more efforts kusimamisha jambo kama hili. It's totally so sad and bad. Yeah.
Ndani ya hili COVID-19, janga la COVID-19, kuna swala gani ama jambo gani ambao umeweza kufanya kwamba utawakutanisha wale watoto wa kike na kuweza kuwaelimisha, japokuwa watu wameambiwa wasikutane, lakini umetafuta mbinu gani ya kuweza kumwelimisha ama kumwezesha mtoto wa kike? Kwa sababu naamini unapomwelimisha basi jua umemwezesha. Ndani ya COVID-19 umetumia mbinu gani?
Yeah. Recently sisi tumeenda Kashani, kuna kijiji kingine huko Bamburi, Kisauni. Tumeweza kuleta watoto wadogo ambao walifika 100 na tuliweza kuongea nao kwamba they shouldn't allow people to take advantage of them, hususan mwanzo kwa hii janga la corona. Tumeongea nao na zile mambo ambayo tuliweza kusikia kutoka pale, it was so bad. Mwanange wengine pia waliweza kutuambia kwamba their own parents, yani kama vile babako anakuambia if you like wataka pesa ya sodo njoo ulale na mimi.
Kuna watu.
Hiyo tulisikia na alituambia, yeah, yeye mwenyewe. So this is totally bad. Yeah.
Haya, bila shaka mtazamaji, kweli ni mambo ya kusikitisha kwamba tunatarajia mzazi ndio atakayemnusuru mtoto, lakini inakuwa ni tofauti.
Mzazi mwenyewe ndo anakula mwanawe, ama tunasema ni ndovu anamla mwanawe, si ndio?
Yeah.
Kabisa.
Haya, tukizidi kusonga mbele, mtazamaji usisahau bado una fursa ya kuweza kututafuta kupitia 0753444999 ama 0753444999. Kwa mfano bradhangu hapa na dadangu, kwamba tuwapatie nafasi ya kuweza kufanya kazi ya kuweza kumwezesha mtoto wa kike. Tuwapatie tu muda fulani ama kipindi fulani. Kwa matarajio yenu, munadhani mkishirikiana mtafanya kazi gani ama mtaleta mabadiliko gani kwa mtoto wa kike? Tukianzia hapa kwa brother Marco, wakati ukishirikiana na Bi Amne, unadhani kuna mabadiliko gani ambayo mtaweza kuyaleta kupitia kwa mtoto wa kike?
I think changes zaweza kutokea if she focuses kwa mambo ya kuhusu marriage, kuleta watu pamoja ambao wameoana, kuwaleta pamoja. I think tukifanya kazi pamoja we can allocate a group of people ambao ni watoto, na yeye pia akaleta group of people ambao ni married people. Mimi naongea na wao kuhusu vipi tusiallow mtu kutake advantage kwako kama mwanamke, alafu Amne kuongea the same thing, lakini yeye anaongea na wazazi, yani yeah.
Wazazi.
Yani they should take advantage of their own children. I think we can do a good job pamoja.
Okay. Na dadangu hapa.
Analolisema ni sawa, kwa sababu nimekaa nikachunguza nikaona wazazi mara nyingi ndo wanazembea katika masuala ya ubakaji, hususan wazazi mara nyingi hawaangalii yule mtoto wanamwachana nani nyumbani, kwa sababu ukiangalia masuala ya ubakaji, wale watoto hawabakwi na watu wa nje, wanabakwa na watu wa ndani. Utakuta mzazi ameacha mtoto na mjomba, cousin, anaona ni sawa. Wengine ni sawa, watamwangalia yule mtoto kwa sababu ni damu yake, lakini wengine wako na mafikira mabaya. Sasa wazazi lazima waajibike, ni mtoto wetu tunamwachana nani, lazima wafundishe yule mtoto, nikikuacha na mtu fulani utajiweka vipi, kwa sababu saa zingine watoto wenyewe pia wanateleza, wao ndo wanauleta ule utamanio kwa ule mtu walobakishwa naye pale nyumbani.
Bila shaka, lakini nadhani pia jibu langu bado sijaweza kulipata kwamba endapo mtafanya kazi nyinyi wawili pamoja kwa ili kuweza kumwezesha mtoto wa kike. Nafikiri brother Marco mimi nishamalizana naye, itakuwa bado wewe tu.
Na
Je, unadhani ni ushirikiano gani ambao mtaweza wakati mkishirikiana ni mambo gani ambayo mtaweza kuyafanya ili kuleta mabadiliko miongoni mwa watoto wa kike?
naona nitaunga mkono vile vile alivyosema, pengine kuleta pamoja yeye watoto wa kike, mimi nilete pamoja wazazi, tuweze kuwapatia message yetu tukiwa pamoja. Naam.
Na una lolote la kuongezea?
Yeah, I think tusilete tu watoto wa kike pamoja kwa sababu kuna this something ambayo inaendelea called taboo.
Yeah.
Yani kwamba mwanamume kama mimi ama mvulana kama mimi sifai kujua kuhusu mambo ya hedhi. That's totally wrong. That's a taboo which yani we should let it go. Hiyo ni mambo ya kitambo. But in the 21st century say and things have changed. So hatutoleta tu watoto wa kike peke yake, bali pia tutaleta watoto wa kiume pale. So they should know kwamba kutoka na hedhi, yani it's not something ambao ni ya kusikitisha, bali hiyo ni something biological, hatuwezi kuprevent hiyo.
Jambo la kawaida.
Yeah.
Okay, labda tuambie brother, wakati unapotoa zile sodo kwa watoto wa kike, ni maeneo gani ambayo unakuwa unayalenga haswa ambapo mpaka kufikia sasa watoto wa kike wameweza kufaidika kutokana na shirika lenu la The People of Victory?
Usually sisi tuna aim kule vijijini, yani mashinani kule. Kama vile Kashani manake iko mbali na people kule, hakuna resources. So we usually take the resources, tuna take parts, tunapelekea kule, and usually they appreciate a lot yani.
Okay. Na dadangu hapa, tunaamini pia kule mashinani ya kwamba kuna matatizo watoto wa kike ambao wameingia kwenye ndoa za mapema na sasa hivi wanakuwa wanatairika ama wanapata tabu. Sijui kama ushawahi kufika katika sehemu zile za mashinani pia kuweza kuwasaidia ama itakuwa humu humu mjini tu unakuwa unapambana na mji.
Tulifika mwaka jana, lakini tukawa tuna mipango ya kwenda mwaka huu, lakini kwa mambo ya COVID-19 tukazuilika kidogo, lakini iko kwenye mipango yetu.
Na umezungumza kwamba tumefika, kumaanisha Bi Amne haiko peke yake, kuna wengine ambao wako nyuma yako. Ni kina nani?
Nikienda kupeleka message kwa sehemu tofauti, huwa na shauri wenzangu ambao marafiki, si mashirika, marafiki, watu ambao wanafanya kazi kama ninaoifanya mimi, ndio tunaenda pamoja.
Haya, tunazidi kusonga mbele. 0753 444 999, 0753444999. Mtazamaji wapo, kama utakuwa una swali basi Na kuomba uweze kututafuta kupitia njia iliyo safi kabisa. Na hapa wageni, usisubiri wageni waende ndio uanze kuuliza maswali. Hapana, uliza maswali sasa hivi ili na wewe ufanye nini, uweze kufaidika. Haya, tuangalie upande wa message, upande wa message kupitia kurasa zetu za Facebook. Wapo wengi ambao wanafuatilia kipindi moja kwa moja kupitia Al Shifaa Online TV. Sofia Abdi anasema pongezi kwa Marco kwa kumjali mtoto wa kike. Swali ni je, wana mpango gani kwa watoto wa kike ambao hawana makao, street kids, na mahitaji ya sodo ama wanahitaji sodo?
Hiyo ningeweza kujibu kwamba sisi kama nilivyosema awali kwamba sisi don't have a main donor mpaka sasa hivi, lakini tutajaribu sana, manake sisi tuko na goals, na one of the biggest goals katika hili shirika la kijamii ambalo tuko nao kama The People of Victory ni kwamba we want to build something ambayo itakuwa kama vile ni orphanage home, lakini pia it won't just haitolenga tu mayatima, lakini bali pia hivi hivi haitalenga ma street kids.
Yeah.
Na I think tukiweza kupata something like that tutaweza kuwasort watu kama hawa. Lakini for now hatujapata main donor, so itakuwa sisi ngumu kwetu kuallocate hawa street children na kuweka mahali. Yeah.
Lakini anapokuja mfadhili kwa fadhili, una imani utafanya kazi vipi?
You see, dreams kama hizi tuko nao sana, wenyewe wanasema dreams are valid, sio? Tukipata main donor kama huyu we'll really appreciate na something like this, yani hatutosikia tena kwamba kuna mambo ya street kids, kuna mayatima ambao hawana sodo. I think we sort everything. Yeah.
Okay. Haya, tunazidi kusonga mbele. Show bomba kabisa. Chris Clay anasema girl child ashughulikiwe ipasavyo. Changamoto anazopitia ni nyingi sana, ila jamii pia inafaa kuwapatia support kando na volunteers kama wageni hapo. Very educative program. Mwendeshaji kipindi uko chonjo, kudos. Shukran sana Chris Clay. Alafu huyu ni nani? Nzuma the Boss Chick, eh? Anasema nice show Marco, makofi kwa kusimama na girl child, na kwamba mrembo Amne anafanya jambo la muhimu sana. Ndoa zina shida sana. Je, una deal vipi na watu wanaopitia domestic violence ama walio na ndoa isiyokuwa na raha? Jamani, ndoa sitaki nizungumze. Naam, endelea dada.
Kwa upande wa domestic violence hapo mimi wanasema ni mwisho wa mawazo. Kuna mambo mingi mwanamke anaweza kustahimili, lakini ikifikia domestic violence, mwanamume akianza kukitia mkononi, enda, usiangalie nyuma. Hiyo ni jambo ambaye haliwezi kustahimiliwa, kwa sababu mwanamke ameumbwa ni kitu cha kutunzwa, sio cha kufanywa punching bag. Mambo mengine tunaweza kustahimili, lakini mambo ya kupigwa hapana. Hapo siwezi shauri mwanamke mwenzangu kustahimili.
Mangumi mangumi. Mangumi mangumi hapana.
Hapana.
Na mwanamke ni chombo dhaifu. Unapomtandika ngumi unatarajia nini? Haya, tuangalie tuzidi kusonga mbele. Dalila Hamza, mpe kongole brother ndani ya studio kwa kazi safi. Najua brother kwa nini watu wanakupa kongole. Nadhani kwa sababu hii swala la kutoa visodo. Manake watu wanaamini kutoa sodo huwa wanawake peke yake, wanawake kwa wanawake, lakini wanashangaa ni kwa nini kijana anakuwa anajizatiti katika kutoa sodo. Haya, kuna huyu ni Hatib the presenter, pongezi kwa kipindi bomba. Swali langu kwa Marco, nauliza wana mipango gani wa kupeana sodo kwa wale wasichana ambao wako street haswa wakati wa corona? Nadhani pia hili swala la street children limekuwa likiwagusa sana.
Nimeshaelezea.
Pia vile vile dadangu Amne, naamini pia kuna wasichana ambao wako barabarani wamepitia changamoto za madhila ndani ya ndoa na pia vile vile hawana washauri, wakaamua labda waingie barabarani.
Naam. Kweli.
Sijui umechukua nafasi ipi katika kuwasaidia wale watoto?
Kweli. Mara nyingi tumeshughulikia wale wasichana ambao walikuwa wameingia kwenye ndoa alafu wakapitia mambo ya talaka, kuachana na famili zao, kufukuzwa makwao. Manake famili nyingi wakishakuoza wakikutoa, kurudi huwa inakuwa mashauri.
Ngumu.
Sasa wanakuwa hawana mahali pa kuelekea, wanaingia usherati, wanauingilia tabia mbaya hazifai.
Naam.
Mara nyingi kuna wale ambao tunawajua personally, so tunawafata na kuwaelekeza sawa, lakini kuna wale ambao hatuwajui kama wale street kid. Na hilo ni jambo wewe si wa kwanza ama mtazamaji si wa kwanza kulileta katika mwezi huu na miezi iliyopita nimelipata sana, na ni jambo ambaye inshallah nalitegemea kulishughulikia kufata wale waliokuwa kwenye street. Kwa sasa sijafanya bado.
Bila shaka. Tuambie tu Bi Amne, ni mtu gani ama ni shirika gani ungependa kufanya nalo kazi ili kuweza kumwezesha mtoto wa kike?
Mtu gani ambaye ungependa kufanya naye karibu kazi ili kuweza kumwezesha mtoto wa kike? Maanake siku zote huwa tunataka mtoto wa kike aimarike
Sasa inategemea kumwezesha kwa njia gani, kwa ushauri ama kwa
kwa kila mahali, kwa ushauri. Kama brother hapa pia anasema yeye anatoa visodo. Kwanza nasahau kukuuliza kama wewe watu wa visodo.
Nishawahi kufuatana na shirika ambaye linatoa visodo, lakini mimi mwenyewe sijafanya, lakini kuna shirika tofauti zingine zinatoa visodo, nimeandamana na wao kwenda sehemu za mashinani pia kutoa na wao.
Haya, ungependa kufanya kazi na watu nani wa karibu ambao labda watawezesha mtoto wa kike ama mtaweza kuwezesha mtoto wa kike na kumfanikisha ndoto zake?
Kwa sasa sijaona mtu ambaye malengo yake yanaendana mkono na mkono na malengo nilokuwa nao mimi, kwa sababu wingi wanaona kama jambo la mapenzi na ndoa halina maana.
Okay.
So pengine Bi Msafwari.
Hataki kuzungumzia sana hapa mtazamaji, tukomee hapo hapo. Na tukizidi kusonga mbele na message zetu, Bragging Maina, shukran sana. Fatma Ali Bidu wanakuwa karibu moja kwa moja katika kutazama kipindi cha Al Shifaa Online TV, kipindi cha Angaza. Sheima Jays anasema mashallah, kazi nzuri, keep it going. Shukran, shukran sana. Na vile vile nakumbusha tena tupo katika kipindi cha Lala Salama 0753 444 999 0753 444 999. Dakika chache tu zimeweza kusalia ili tuweze kutamatisha mpango mzima wa kipindi cha Angaza, tuweze kusema bye bye, tuondoke hapa studioni. Brother, nadhani tupo katika maswali ya mwisho mwisho hapa. Tumeweza kusikia swala hili la street children, tumeweza kusikia masuala ya kumwezesha mtoto wa kike kupitia visodo. Mbali na visodo, kuna mambo gani mengine ambayo unafikiria kufanya ili kuweza kumwendeleza mtoto wa kike? Gani?
Kama nilivyoeleza awali kwamba sisi huwa tunadili na hawa mayatima ambao pia wako wanawake mayatima vile vile ambao wako kwa zile orphanages.
Naam.
Yeah, we do support them, lakini for now nimestop kila kitu what I was doing, lakini I'll check on that. I will check on that. Yeah.
Haya, sawa. Baada ya janga la COVID-19, manake tunaamini ya kwamba very soon litakwisha. Kwa upande wako wewe una mikakati gani?
Inshallah.
Mahesabu yako ukiyapiga unaona inaingiliana vipi katika kuweza kumsaidia mtoto wa kike? Labda mtoto wa kike umempangia nini haswa baada ya COVID-19?
Tumepanga kufunga safari kwenda kwa maeneo hizo ambayo umezitaja mwanzoni za mashinani, kwenda kuzungumza na watu ambao wako kule, kwa sababu kazi zetu nyingi ni za mitandao ya kijamii na watu ambao wako mashinani hawapati ile message yetu kwa sababu hawana resources ambazo watu wa mjini wako nazo.
Okay, sasa shukran sana. Kuna huyu nani? Ali Maingu anatufuatilia moja kwa moja. Shukran sana. Swale Muhammad anasema Bi Marco kazi nzuri sana. Bwana Marco, kunradhi. Marco kazi nzuri sana kusimama na msichana, lakini kwa nini usiweke bidii yako pia kusaidia vijana wa kiume, mfano kuwanunulia boxers vijana? Hili la boxers litaleta tabu sasa.
Litaleta tabu, lakini we're going to be fair. We'll do that soon. Yeah.
Okay, sawa. Wewe vijana kama alikuwa mshtuka, naambia punguzeni jazba, very soon swala lile la boxer litakuwa linaandaliwa vizuri. Baada ya COVID-19 umepanga kufanya nini kwa mtoto wa kike?
Sahihi, maana tuna project kama hii, nakwambia kuna hii project ya kugawanya sodo ni kubwa, tunataka kuifanya kubwa na ni ndefu na ni project ambayo itakuwa ni ya kuendelea.
Naam.
So far hatujakaa tukasettle mwanzo since corona pia imeinterfere na kila kitu, lakini tutapanga na tutaona venye tutafanya.
Naam.
Lakini mimi niko na malalamiko kwa the government of Kenya.
Okay.
The first lady, where are you? The women rep, where are you? Mko wapi? If nyinyi kama wanawake na ni viongozi wa Mombasa na viongozi wa jumla wa Kenya, if nyinyi ingekuwa mna focus na kugawanya sodo, ingekuwa sisi hatupati shida, wanawake ingekuwa hawapati shida, lakini nyinyi mko kwenye cheo, mko kwenye serikali, you have all the power, you have revenue, you have everything so that you can supply hizi sanitary towels kwa wanawake, lakini you guys are failing this Kenya. You are failing us, you are failing our women. We are not serving them with respect and dignity.
Wako watu ambao kwenye hedhi zao na wanachimba shimo, wanakaa hapo the whole day kwa jua kali. You are not respecting them. Where is the dignity? I think they should put more effort on that. Yeah.
Haya, tukimalizia dadangu, na lipi la kuongezea? Manake ndio hivyo tunafunga funga.
Mimi la zaidi ni kumpongeza Brother Marco. Sikuwa najua kazi kama hii inaweza fanywa na mwanamume na naona ni jambo la muhimu sana.
Bila shaka. Haya, ndio hivyo basi mtazamaji, tunamalizia malizia na tayari tushamaliza. Nasema shukrani sana kwa wote ambao wameweza kutuma message zao upande wa Facebook, na vile vile pia iwapo kama kipindi kimekupita live, unaweza ukakipata kipindi cha Angaza kupitia YouTube, kupitia Al Shifaa Online TV Kenya. La msingi ni wewe kusubscribe, kulike, kucomment na vile vile kuweza kupata burudani tosha. Ni kipindi cha Angaza, kipindi ambacho kinakujia kila siku ya Jumanne mwendo ule wa saa 8 hadi majira ya saa 9. Na kumbuka tunakuwa na wageni mbalimbali, tunakuwa tunazungumzia masuala ya afya, masuala ya kijamii kama vile ambavyo tumeweza kuyasikia hapa kutoka kwa wageni wangu na mengi mengineyo mengi ambayo tutakuwa tukiyazungumza kadri siku zinavyozidi kusonga. Kufikia hapo niite Mishi Haruna kwambia bye bye. Zidi kupata burudani tosha kupitia Al Shifaa Online TV. Masalam.